Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Na leo tumekuwa hapa katika madrasa ya Muallafatul Qulub tahta ishraf The Light of Peace, katika klasi kama hii ya kuwafunza wale ambao walioislimu na wameweza kufanya mitihani na kumaliza mitihani yao kwa muhula wao wa kwanza. Pia vile vile tungependa kuwaulizia hawa wenzetu waliofanya mitihani ni wameionaje na wamepambana nao vipi na masomo wameyaonaje katika klasi zetu kama hizi. Ni Muhammad Abad, ni mmoja katika wanafunzi ambao wameweza kushiriki katika mitihani ya klasi ya walioislimu. Sheikh Muhammad, vipi mtihani wako umeuonaje leo mtihani?
Mtihani ambao tumefanya leo, baadhi ya yale vitu zimeletwa kwa mtihani ni vitu ambavyo tushafanya. Kwa hivyo kule kuletwa kwa mtihani kama kujikumbusha, kwa ni imetupatia boosting kwa kwamba mtu anaweza kumbuka zile vitu ambavyo alifunzwa. Kwa mtihani haikuwa mbaya, haikuwa mbaya.
Haikuwa mbaya. Kwa hiyo umeweza kuyapata yale mafunzo ambao mmesoma kwa klasi hii, mmeweza kuyapata ndani ya mtihani yote, ama kuna mengine ambao kidogo yamekuchenga?
Naam, yale mafunzo ambayo tumekuwa tukifunzwa yote yameletwa kwa mtihani. Na nimeweza kuzipata zote, hakuna yote ambayo imetolewa nje ya mtihani, ni zile zile ambazo tulifunzwa zote.
Oh, okay. Okay. Waweza kutaja swala moja katika lile ambalo umelifurahia sana, ambalo umeliona ni rahisi katika mtihani wako? Sheikh Muhammad.
Swala ambalo ilikuwa rahisi kwangu ilikuwa ni hukumu za Kiislamu.
Hukumu za Kiislamu.
Hukumu za Kiislamu.
Uislamu kuna hukumu ngapi? Hukumu zake za Kiislamu ni ngapi?
Hukumu za Kiislamu ni tano.
Uislamu kuna hukumu ngapi? Tano.
Hukumu tano.
Hukumu ya kwanza faradhi,
Hukumu ya kwanza ni faradhi, hukumu ya pili ni sunna, hukumu ya tatu ni haramu,
Hukumu ya pili ni sunna, hukumu ya tatu ni haram, Makruh,
kuna makruh na kuna makruh, kuna tan inaitwa tan mubah.
Mubah. Kuna na mubah. Waweza kuniambia ni nini faradhi katika hukumu za Kiislamu? Fardhi ni nini?
Fardhi ni hukumu, ni jambo ambalo ukilifanya utapata thawabu, lakini usipolifanya utapata madhambi.
Ni jambo ambalo ni
Kwa mfano
utapata madhambi. Faradhi ni jambo ambalo kwamba ukilifanya utapata thawabu na usipolifanya utapata madhambi.
utapata madhambi.
Asante Sheikh Muhammad, jazakallahu khair. Na haya yote ni jitihada yako, sio kwamba walimu wamejitahidi sana. Wewe pia umejitahidi ujue katika klasi kama hii, na sisi walimu tunakupongeza sana katika jitihada yako. Bwana David, vipi mtihani uliofanya, umeuonaje mtihani wa leo?
Mtihani wa leo umekuwa mzuri, umekuwa ni mtihani wa kufana sana.
Na kwa hiyo unatarajia umefaulu vizuri sana katika mtihani wa leo?
Nimetarajia nimefaulu, nimefanya vizuri.
Ndio. Ya, na vipi umefurahia mtihani wako uliofanya leo?
Mtihani wa leo umekuwa ni mzuri, haukuwa mgumu, ulikuwa rahisi.
Mashallah. Katika masuala ambao unayaona yamekuwa rahisi sana katika mtihani uliofanya, unaweza kulikumbuka swala gani katika mtihani uliofanya limekuwa rahisi?
Ndio. Aha.
Swala gani?
Swala la nguzo za Uislamu wa tano:
Nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza.
shahada, swala, zaka,
Shahada, swala, zaka.
Zaka, Ramadhan.
Ramadhan, kufunga mwezi
Ramadhan.
wa Ramadhan, Na kufanya ibada ya haji, sio kwenda kuhiji.
Ndio. Fanya.
Hizo ni nguzo tano. Na unaweza kukumbuka wakati watu wanasimama kutaka kuswali wanafanya ikama, wanakimu swala, si ndio? Hebu tupe ikama ile ya swala. Unaweza kukimu tu hapo hapo tu. Kama
Al-Akbar, Al-Akbar, ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hai salat, hai fala, kad kamat salat, kad kamat salat, Al-Akbar, Al-Akbar, la ilaha illallah.
Illallah. Ndugu Muislamu, hiyo ni ikama katika swala ambao kwamba wanafunzi wetu hapa katika klasi yetu wameweza kuperform mpaka ikama katika swala.
namna ya kukimu, namna ya kuadhini. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie sisi na wanaotutia moyo na kutuunga mkono katika hali kama hii, ili tuweze kuelimisha ndugu zetu wale ambao wanaingia katika Uislamu. Ni taarifu tu na kutaka kutanguliza ujumbe huu kwa Waislamu, kwa kila yule ambaye ameweza kuislimu ajue kwamba nafasi kama hizi za kuwasomesha na kuweza kupata mafunzo ya Uislamu zipo, na ni kituo ambacho kwamba kimeandaliwa rasmi kwa kuwafunza na ili kuijua dini ya Kiislamu, kwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua ni mafunzo gani, akhlaqi gani atajipamba nazo katika dini hii ya Kiislamu. Kwani ni watu wengi ambao wanaweza kuingia katika Uislamu, lakini fursa kama hii ya kujua Uislamu wakaweza kuikosa, wakawa hawana na wakabaki kwamba ni Waislamu jina, lakini pasina kuweza kuujua Uislamu unataka nini na unakataza nini. Tuungane pamoja katika kuelimishana katika dini hii ya Kiislamu na kusongezana mbele katika maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
علي أبوء بذنبي فارحم علي.